Kuna swali hata
Amesema kuoa mwanamke mwenye mtoto inakuwa ni chanzo cha usaliti.
Ndio.
Huyo mwanamke unayemuoa ambaye mnaita basi mechi ndio inaanza bila bila, wewe ndo mwanaume wake wa kwanza.
Haijalishi.
Je, hawezi kukusaliti?
Haijalishi.
Tunaongelea mzazi.
Tunarudi pale, wewe ni mwanaume wake wa kwanza, Au wanaume ambao walikuwa wa kwanza una imani nao vipi kama hakutani nao?
hata kama sio wa kwanza. Ndo, lakini sina mtoto hawana yani sina mazingira mtoto.
Hawana sababu ya mahusiano naye.
Sasa hiyo kama analeta uhuni lakini hana sababu.
Yani
Kwa maana hiyo,
Kwa maana hiyo mtu yoyote anaweza kuleta uhuni.
Kwa maana hiyo
Mwanamke usimpe sababu.
Labda
Sababu ipo.
Labda tumuulize swali.
Subiri, muulize swali sawa sawa.
Kuna njia ipi rahisi ya kuwatenganisha wale wasiendelee kuwa na mawasiliano?
Ili iweje?
Mawasiliano baina ya mzazi
Yaani
Sio na mtoto.
Waachane naye.
Sio na mtoto.
Ndio.
Sasa
Kuendelea kuwasiliana wao.
Sasa
Ngoja kwanza niwaambie.
Oya, kuwasiliana swali.
Ina maana wewe utakuwa
Tuishie hapo. Kuwasiliana wale ndio moja ya kuninyima mimi kuninyima mimi amani.
Kwa bibi na nani? Mmeachana
Na pia swala lingine kabla sijasahau mwalimu, changamoto nyingine naongezea. Kuna usaliti ndugu yangu nyingine kasema pale, lakini nyingine inakuja ukimuoa mwanamke mwenye mtoto, changamoto inakuja kwenye malezi baina yako wewe baba na yule mtoto.
Ndio.
Na kutolea mfano, yule mtoto mimi sio wangu.
Taanza kukabia juu.
Si amekuja na mama yake.
Ndio.
Mimi naweza nikachukua hatua kwamba mtoto amekosea, si umeelewa? Naweza nikaa nataka nimchape kama mwanangu, si umeelewa? Naweza nikasema bwana nimpige kama mwanangu, lakini Mama anaweza akachukia, mimi naweza nikitaka kumwadhibu na jamii yenyewe
mama atakunja.
Haiwezekani.
Inaweza kusema anamchapa kwa sababu sio mwanae, kwa sababu sio mwanae ndio maana akampiga hivi.
Yaani hiyo haiwezekani. Hiyo haiwezekani.
Tukubaliane kwamba katika hii mada au hili swala mwanamke ndo nguzo namba moja ya kuamua kila kitu kifanyike.
Na ndio maana tukasema ni sahihi kumuoa huyo.
Ni sahihi, sasa ni sahihi,
Katika swali
Sasa hiyo lakini
ila sasa inategemea ni mwanamke
msimamo wake.
Sasa kutegemea kutegemea ndo sisi hatutaki.
yeye mwenyewe yukoje.
Nauliza swali.
Nini hamtaki mambo ya kutegemea tegemea?
Mwalimu, mimi nataka niwape hawa faida ya pili.